Habari za asubuhi wapendwa, habari ya siku ya leo. Bwana yu mwema sana. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ulinzi wake, kwa jinsi ambavyo ametulinda katika weekend yote mpaka leo tena siku ya Jumatatu, siku nyingine ya kazi. Ni vizuri kujiweka mikononi mwa Mungu, kumuomba ili aweze kutuongoza na kutufanikisha katika siku ya leo na katika siku zote za kazi katika juma hili. Basi asubuhi hii ya leo naomba haraka haraka tuweze kushare neno kutoka katika kitabu cha Nehemia au Nehemia sura ya kwanza na ile aya ya 4 ambayo inasema katika aya ya 4, Biblia inasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza kwa siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru sana Baba kwa asubuhi ya leo. Asante kwa siku mpya tena ya Jumatatu. Asante Baba kwa sababu unatubariki katika siku ya leo. Tunapokwenda makazini, o Mungu wa mbinguni, bariki kazi yetu na katika wiki nzima. Lakini Baba, tunahitaji baraka, tunahitaji neno ambalo litatusaidia kuianza wiki. O Baba, nakusihi uweze kutufundisha asubuhi ya leo na ukasikie maombi yetu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Thomas Alva, kuna watu ambao wameshamsikia na wanamfahamu Thomas Alva Edison. Thomas Alva Edison alikuwa mgunduzi na yeye pia alikuwa ni tajiri mkubwa. Alikuwa na maabara yake ambayo alikuwa anaitumia katika kufanya ugunduzi, katika kufanya test mbalimbali. Yeye ndiye ambaye aligundua balbu. Lakini sio hivyo tu, aligundua vitu vingi sana. Lakini miongoni mwa hivyo vitu ni pamoja na bulb, lakini pia hizi video. Yeye ndio aligundua motion pictures au video. Sababu zamani kabla hapo kulikuwa na still pictures. Ya, ile unapiga picha tu, picha zile za kawaida, still pictures. Lakini ni yeye ambaye aligundua hizi tunaziita video. Lakini pia alifanya marekebisho makubwa sana katika simu. Hizi simu ambazo tunatumia ni yeye ndio alifanya marekebisho makubwa sana. Thomas Alva Edison alipata hasara kubwa sana pale ambapo moto ulizuka na ukaiunguza maabara yake ile ambayo alikuwa anaitumia kufanya ugunduzi, na hakuwa na pesa ya kuweza kuijenga upya, sababu hapa alipaswa kuijenga upya au kununua vile vifaa ambavyo viliunguzwa. Na umri wake tayari ulikuwa umekwisha kuwa mkubwa. Kwa hiyo kijana wake akawa na mashaka makubwa sana kuhusu afya ya baba yake na kwamba kweli angeweza kulichukua hilo jambo, angeweza kuchukuliana nalo. Akahisi, akawa na wasiwasi kwamba baba yake angeweza kupata madhara makubwa sana. Lakini jibu la mzee Edison pale ambapo kijana wake alitaka amweleze ni kwamba analichukuliaje lile jambo, kwa sababu kijana wake alikuwa na wasiwasi sana kwamba kama baba yake kweli anaweza akaendelea kuishi katika hali ile. Lakini baba yake akajibu kwamba tutajenga maabara mpya kubwa zaidi na bora zaidi kuliko ile iliyoungua, na tutaijenga katika magofu ya ile maabara iliyoungua. Tutajenga maabara mpya kubwa nzuri zaidi juu ya magofu haya, yani juu ya magofu ya ile maabara iliyoungua. Nehemia akiwa mshika kikombe wa mfalme wa Persia, Persia ambayo sasa hivi ndiyo Iran. Na wakati huo Iran ilikuwa taifa kubwa katika karne ya 5 kabla ya kuja kwa Kristo, kuzaliwa kwa Kristo. Lilikuwa ni taifa kubwa sana, lilikuwa ni taifa tajiri, ulikuwa ni ufalme mkubwa sana duniani Ufalme mkubwa katika falme zote za dunia kipindi hicho. Lakini Nehemia alipata bahati, Mungu alimpeleka akawa mshika kikombe wa mfalme, mshika kikombe wa mfalme. Nehemia alisikia kuwa kuta za Yerusalemu bado zilikuwa hazijajengwa na hata mageti yake yalikuwa yamechomwa moto, yameunguzwa kwa zaidi ya karne, bado hazikuwa zimejengwa. Enzi hizo bila kuwa na ukuta ilikuwa ni hatari sana. Ilikuwa ni hatari kwa sababu enzi ambazo kulikuwa serikali zilikuwa serikali falme zilikuwa ni kubwa sana, lakini kulikuwa bado hakuna haki, kulikuwa na uvamizi wa mara kwa mara, kulikuwa na unyang'anyi wa mara kwa mara. Kwa hiyo usipokuwa na ukuta imara kwenye mji wako, basi ulikuwa una riski kuvamiwa, ulikuwa una riski kuvamiwa, ulikuwa una riski kuibiwa, ulikuwa una riski pia wanyama kuweza kuingia na kuwala watu wako. Kwa sababu zilikuwa ni zamani hizo ambapo dunia ilikuwa haja advance sana kama ilivyo leo. Sasa Nehemia au Nehemia alifedheheka sana, jambo hilo lilimfedhehesha mno. Na kwamba kutokana na hali hiyo Waisraeli walishindwa kujenga ukuta uliobomolewa, na kutojenga ukuta kuliwafanya Waisraeli wafedheheshwe sana, kuliwafanya Waisraeli wachekwe na mataifa mengine. Na kutokana na hali hiyo, Nehemia anapata uchungu mkubwa. Mzigo wa hitaji la kwenda kuijenga Yerusalemu lilikuwa limewelemea moyo wa Yeremia. Leo hii ndugu yangu wewe, je, unapoona nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu ambayo imeshindwa kuisha, nyumba ya Mungu ambayo iko katika hali duni sana, je, ndani ya moyo wako ule mzigo unamkabidhi nani? Je, unausikia ule mzigo unakuelemea wewe katika moyo wako, au unafikiri kwamba wapo fulani ambao ndio watajenga hiyo nyumba ya Mungu? Yeremia aliambiwa kwamba wale Waisraeli waliosalia baada ya maangamizi, baada ya kuchukuliwa utumwani, wale waliosalia kule Yuda waliishi kwa dhiki sana na kwa mashutumu mengi, na kuta zake zilikuwa zimevunjwa na mageti yake kuchomwa moto. Huu ni mwaka wa kujenga palipobomoka, mtoto wa Mungu. Mwaka wa kujenga palipobomoka, mwaka 2024. Katika Yeremia 1 fungu la 4 tumesoma, hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ndugu yangu, unapohuzunika kutokana na hali mbaya ambayo umeiona katika nyumba ya Mungu, katika hali mbaya ambayo imekupata wewe, mahali palikobomoka katika maisha yako, mahali ambapo hujafanya vizuri katika mwaka wa 2023, mahali ambapo pameharibika katika maisha yako, wewe unajua, baada ya kuyaona hayo, baada ya kufikiria hayo, katika mwaka huu, mtoto wa Mungu, funga na kuomba kwa Mungu wa mbinguni. Baada ya kufunga na kuomba, Nehemia anaondoka na kumsihi mfalme amtume ili akajenge upya ukuta uliobomoka, kuta zile za Yerusalemu ambazo zilibomoka, kurudishia yale mageti yalikuwa yamechomwa moto. Mwaka huu ni kuta zipi, mtoto wa Mungu? Kuta zipi katika maisha yako ambazo zimebomolewa katika mwaka uliopita na katika siku zilizopita? Je, ni nyumba ya Bwana iliyo katika hali duni, mtoto wa Mungu? Je, ni kazi ya Mungu ambayo unahitaji kuifanya mwaka huu tofauti na mwaka uliopita? Je, ni maisha yako ya kiroho? Je, ni nini katika maisha yako ambacho kinahitaji kuboreshwa upya, kinahitaji kujengwa upya katika mwaka huu wa 2024? Piga picha ya maisha yako, mtoto wa Mungu.
Piga picha ya maisha yako. Je, ni imani yako ambayo imekuwa haba, imani yako ambayo imeshuka, imani yako ambayo inahitaji kujengwa upya? Je, ni kipato chako ambacho kimeporomoka na unahitaji kukijenga upya kwa jina la Yesu Kristo, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufunga na kuomba? Je, ni elimu ambayo unahitaji kuongeza? Je, ni msaada kwa watu walio katika hali duni au kwa walio katika dhiki, kama Nehemia alivyoambiwa kwamba wanaishi katika dhiki, watu wa Israeli waliobaki kule Israeli wanaishi katika dhiki na mashutumu mengi. Akawa akajisikia vibaya ndani ya moyo wake. Wakati wanaanza kazi, mataifa ya jirani, wakati wanaanza sasa, Nehemia alivyokwenda kujenga kuta za Israeli, wakati wanaanza kazi, mataifa ya jirani yalianza kuwacheka, walianza kuwakejeli kwamba hamtaweza. Nehemia alikaza macho yake, aliyakaza macho yake kwa kazi ya Mungu. Hakusikiliza vicheko, hakusikiliza kejeli za mataifa ya jirani. Yeye alikaza macho yake kwa kazi ya Mungu. Mtoto wa Mungu, haya yanaweza kukupata wewe hata leo unapoyaanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, unapoyafix macho yako kwa Bwana wako Yesu Kristo. Wapo watu watakao kucheka, wapo watu watakao kudhihaki, wapo watu watakao kukejeli, lakini mtoto wa Mungu, fix your eyes on the Lord that you have decided kwamba ninamfuata Yesu, ninajenga upya kuta zilizobomoka katika maisha yangu. Basi fix your eyes on the Lord himself. Hata kama utachekwa, hata kama utabagazwa, hata kama utadhihakiwa, fix your eyes on the Lord. Mwaka huu hebu kawe mwaka wa kujenga pale palipobomoka, mtoto wa Mungu, ukaimarishe pale ulipokuwa mnyonge mwaka uliopita, pale ulipokuwa dhaifu, pale ambapo mwovu anapita tu, pale mwovu anapita tu kwa sababu pako wazi, kwa sababu hapana ukuta, kwa sababu hapana geti, shetani anapita tu sha. Kwa hiyo mwaka huu kwa neema ya Mungu wa mbinguni uwe mwaka wa kujenga kuta zilizobomoka, uwe mwaka wa kujenga yale mageti yaliyobomoka. Nehemia alilia, aliomboleza, akafunga, akaomba. Ni wakati wetu wa kufunga na kuomba sasa, katika hizi siku 10 za kufunga na kuomba, na hata baada ya hapo. Ndugu zangu wapendwa, katika jukwaa la Prayer Partners na nje ya Prayer Partners, ni muda sasa umefika wa kufunga na kuomba na kumlilia Bwana na kuomboleza kwa ndugu zetu ambao hawafanyi vizuri kiimani, kwa ajili yetu sisi wenyewe pale ambapo hatufanyi vizuri katika imani. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie na tuige mfano wa Nehemia kama Nehemia alivyofanya. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba kwa neema yako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa somo la siku hii ya leo. Mungu wa mbinguni, tunakusihi ukatuwezeshe kujiexamine, kujichunguza sisi wenyewe Baba. Ni wapi pale ambapo hatutoshi? Mahali gani ambapo tu dhaifu na wanyonge? Mahali gani palipoharibika katika maisha yetu, katika maisha ya rafiki zetu, katika maisha ya ndugu zetu, katika kanisa letu? Mungu wa mbinguni, ni wapi ambapo tunakuhitaji zaidi? Ni wapi ambapo pamebomoka? Na Baba, ninakusihi katika jina lako Yesu Kristo, ninakuomba mwaka huu wa 2024 kwa kila mtoto wako ukapate kuwa mwaka wa kujenga palipobomoka katika maisha yetu. Imani iliyokuwa dhaifu ikaimarishwe Baba, tunakusihi sana. Hata chumi zetu Baba, ninakuomba chumi zetu Mungu wa mbinguni, pale ambapo zilianguka, pale ambapo zilibomoka katika mwaka wa 2023, chumi za watoto wako Baba kazini huko Mungu wa mbinguni, ambapo walionewa, ambapo hawakutendewa vema katika mwaka wa 2023, Mungu wa mbinguni, naomba ukapate kuwa mwaka wa kujenga tena, lakini kabla ya kujenga tusaidie kufunga na kuomba wewe Mungu wa mbinguni, na kuomboleza Baba kwa haya ambayo yanatokea katika maisha yetu ambayo hayakupendezwe. Dunia Baba imefikia mahali, Ufaransa sasa hivi waziri mkuu pamoja na waziri wake wa mambo ya nchi za nje ni bibi na bwana, na wote ni wanaume. Ushoga umeenda, umefika mahali pabaya, Mungu wa mbinguni, kama ilivyokuwa wakati ule wa Sodoma na Gomora. Baba, tusaidie katika dunia hii, tusaidie kuiombea dunia hii, tusaidie kuwaombea ndugu na jamaa, watoto na familia mbalimbali katika dunia hii. Mungu wa mbinguni, tunakusihi utusamehe. Asante kwa neema yako. Tunayo mahitaji mbalimbali tunayoleta katika miguu yako. Watoto wako wanaomba, wanayaleta mahitaji. Ninakusihi Baba, ukayaone mahitaji yao, kayaone mahitaji yetu na ukatupatie, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu unayejali, Mungu mwenye huruma nyingi na Mungu wa yasiyowezekana. Asante Baba, tusaidie tukajenge pale palipobomoka, na katika ujenzi wewe ukawe fundi mkuu na ukatuwezeshe katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana akubariki, ukawe na siku njema, ukawe na wiki njema. Katika jina lako Yesu Kristo tunakuomba, bariki mtoto wako, tembea na mtoto wako katika wiki hii na ukamfanikishe katika kazi zake zote na mipango yake yote. Baba, tunakushukuru. Asante katika jina lako Yesu Kristo. Amen.